Nyasaye.
Mungu.
Nyasaye.
Mungu.
This an act of faith.
Hiki ni kitendo cha imani.
Nyasaye.
Mungu.
Niwakhabakho nde onyala khubira naye mwale.
Kama unaweza kuwa na mtu unaweza pita kule chini, pita naye ili niishi.
Bira naye. Ile menye. Nyasaye.
Mungu.
Niwakhabakho nde onyala khubira naye.
Kama kuna mtu unaweza pita naye, watoto wangu wasome, pita naye.
Abana banje basome. Bira naye. Shonyala khumenya khuri tawe.
Hatuwezi tukaishi hivi.
Shonyala khutsirira khuri tawe.
Hatuwezi endelea hivi mpaka tuchoke.
Lazima khuchonye. Mukhukhola shola indakano ibolanga.
Hatuwezi tufanye vile.
Kuna yeyote katikati mwenu ambaye amelemewa na kuumizwa mizigo na mizigo mizito, basi na aje kwangu na mimi nitampa pumziko.
Pumziko.
Lola, lola, lola.
Ona, ona.
Yesu ababolere.
Yesu aliwaambia, nyinyi endeni.
Enywe tsie. Nditsanga.
Na naja.
Nibarula batsia.
Wakatoka kaenda.
Bali akari womwalo.
Wako katikati ya bahari.
Ni imbumbu yekaitsa.
Dhuruba likaja.
Enywe mushiri khumanyakho imbumbu yeka ta bwana.
Hamjui dhuruba.
Mana imbumbu yeka nirulira.
Dhuruba ikatokea.
Mana eliaro lichaka okhutechera.
Merekebu likaanza kuyumba yumba.
Lichaka okhushina.
Likaanza kuyumba yumba.
Eliaro lifwananga nanganya.
Merekebu likaanza kama linacheza.
Likhola liri, likhola liri.
Linafanya hivi, linafanya hivi.
Litsia liri.
Linaenda hivi.
Abaya bano bebirira bawonibwa.
Hawa jamaa wakasema wameokoka.
Emisatsa emilamba.
Na wanaume wote wazima.
Nichichaka okhwayula.
Wakaanza kupiga nduru.
Mama sie.
Mama mimi.
Mukhwayula khwabo.
Katika kulia kwao.
Nibalola omundu narulira Khumatsi.
Wakaona mtu anatokezea. Katika maji.
Khumatsi.
Katika maji.
Imboko ichenda khumatsi.
Mtu anatembea kwa maji.
Uno ni Yesu achenda khumatsi.
Huyu ni Yesu anatembea kwa maji.
Petro yamanya.
Petro alijua.
Isiki shanyala khuchenda khumatsi.
Isiki haiwezi tembea kwa maji.
Omwana tsa welitoyi.
Huyu tu mtoto wa udongo.
Mwana tsa womundu uno.
Huyu tu mwana Hawezi tembea kwa maji.
Shanyala khuchenda khumatsi. Kabere karie?
Kile
Ne shishieno shinyala khuchenda khumatsi.
ni shetani tu anaweza tembea kwa maji.
For the first time, Petro namulanga Yesu eshishieno.
Kwa mara ya kwanza Petero akamwita Yesu shetani.
Ebindu binyala okhwikholekha.
Vitu vinaweza fanyika.
Bichire wibirire.
Vifanye usahau uwezo wa Mungu.
Obunyali bwa Nyasaye wo. Ebindu binyala okhwikholekha.
Vitu vinaweza fanyika.
Bichire okosie itswoni.
Vifanye ukose kwamba kuna Mungu.
Mu Nyasaye wo. Lakini Yesu narulira.
Lakini Yesu akatokea.
Shende eshieno ta.
Mimi sio shetani.
Enga rula.
Angalia, angalia.
Itsa undirekho.
Kuja uniguze.
Itsa.
Kuja.
Itsa.
Kuja.
In this kingdom has to have so daring people.
Katika ufalme huu Iko na watu wa kutisha.
Kenya ibekho nende abandu beshireche.
Inafaa tuwe na watu wa hasira.
Nikakhabanga oli Yesu.
Kama wewe ni Yesu, niite pia nije.
Nanga siesi nditsekho. Nanga nditsekho.
Niite nije.
Bwana, ino ni inyanza bwana. Ino ni inyanza.
Haya ni maji.
Ino ni inyanza.
Haya ni maji.
Uno shini mao ta.
Huyu si mama yako.
Ino shini injira itsia Opwoko ta.
Hii si Yesu naenda Haiendi kwa Hii ni maji.
Ino shini injira itsia Mitakho ta. Ino ni inyanza. Mana matsi kakhola tsa Ni Petro yomere imoni.
Na maji yatatumbuka. Petero amekauka macho.
Ayo akhakhula enga noli kakhabanga ne iwe.
Kama ni wewe, niite nasi nami.
Nanga nditse. Wakhulira isaino mu Kenya.
Ya kwamba nimefika hapa Kama tumefika mahali pa kanisa.
Wakhulira isaino kama likanisa. Lienya abandu boma tsimoni.
Nataka watu wakomavu.
Abandu boma imoni.
Watu wakomavu.
Mana kwikha muliyaro.
Akaingia kwa Akaona mguu Katika maji.
Nanyola eshilenje shitinyire. Khumatsi. Khunyala okhuchenda.
Anaweza tembea.
Shali Peter uchenda ta.
Sio Peter anatembea.
Ne lira lia Yesu lichenda mu Peter.
Yesu la Yesu.
Mana atara.
Na akaanza.
Khandi litaro.
Akatembea.
Mana nasena.
Akasena.
Khandi nasena.
Akakanyaga.
Indakano ibola.
Bible inasema.
Niyola abundu.
Akafikia mahala.
Napara niye.
Akaona si yeye.
Eshilekholekhane shina? Nalenga mushilenje.
Akaangalia mguu.
Nachaka okhwikha hasi.
Akaanza kuzama.
Imbumbu yeka ibola.
Dhuruba likasema,
Olatsirira okhulenga Yesu.
Ungeliendelea kumtazama Yesu, Ungelifika.
Wakholere. Lakini khulubera olengera hasi.
Kwa maana umeangalia chini, Nakumeza.
Ekhumira. Ekhumira.
Nitakumeza.
Yesu naye ni wina?
Yesu naye ni nani?
Napotsokha.
Akatomoka.
Yesu napotsokha.
Yesu akatomoka.
Birenje byanje ndola.
Miguu zangu nisikie.
Yolucheka itsanga.
Mvua inakuja.
Etsitsanga okhuokoa Peter.
Ninaenda kuokoa Peter.
Natsia namutira omukhono.
Akaenda akamshika mkono.
Nambola, tsirira okhusubira.
Akamwambia, endelea kuniamini.
Witsa okhula.
Utafika.
Celebrate the Lord.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Amen.
Listen to me.
Nisikize.
Mubulamu buno bakho nende wokhulanjirisia,
Katika ya maisha kuwa na mtu ambaye utamuitia,
bakho nende wokhulanjirisia,
kuwa na mtu ambaye utamuita, kuwako na mwenzako ambaye anaweza kupatia beka kuegemea kwake.
bakho nende owashio onyala okhuwakho libeka lyonyala okhuyekhakhwo, bakho nende omundu onyala okhutira omukhono.
Kuwa na mtu anaweza shika mkono wako.
Lekha khumenya wenyene ngobweyiwe tawe.
Usipekae peke yako tu hivi tenye.
The Bible says kuna makosa yalitokea katika watendakazi wa mfalme wa Misri, na hayo makosa yakasababisha mfalme kuwachukia na akawatupa gerezani.
Maandiko inasema
That is the will of God.
hayo ni mapenzi ya Mungu.
What happened in the state house was for the goodness of the Lord.
Kile ambacho kilifanyika katika ikulu kilikuwa kwa wema wa Mungu.
And even as I speak this, Ijumaa hii ya tarehe 12, Ijumaa hii iliyoko mbele zetu, in other words this Friday, tutakuwa pana mkesha mzito wa kuombea taifa la Kenya.
Na ninaponena haya, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uko na magonjwa kuja, ukiombea taifa la Kenya Mungu atakugusa. Kama kuna mtu anatafuta kazi kuja. When you make it work for Kenya, God shall make it work for you, because we are the right government. Maandiko yanasema whenever there was a problem, the government of the earth used to consult the government of God. We are the government of God. We shall speak words on this altar, and the political nature of this land shall heal down. Nisikilize, wakati mnapochukua umwagikaji wa damu katika shule zetu kama jambo la kawaida, Roho wa Mungu anapatiana ufunuo, anasema hawa jamaa wameanza kutafuta damu, wameanza kutafuta sadaka. Wakati unaona shule zinawekwa katika mioto, zinachoma watoto innocent, wanauawa, kisha unasikia manipulation ya statements, ati mara ni malesbianism, sijui walikuwa wanapigana na kina nani, mara ni uadui baina ya principal na walimu. I want to repeat it again, just let him be. In the name of Jesus, something is happening on his foundation. God is correcting what he has to correct. God is shaping what he has to shape. And in the name of Jesus, this history shall be forgotten. In the name of Jesus. I want to repeat it again. Wakati ambapo mnaona mara moto umewaka shuleni, ni hawa ni watu wameanza kutafuta damu, inaenda sasa ingie katika barabara, usikie magari ndo hizo, mara ni nganya, mara ni nini. I pray in the name of Jesus, kutapatikana na president hapa Kenya ambaye atashape our road system, ambaye atashape institutes, ambaye atapata kushape every department. Maana mambo ambayo tunaona yakafanyika ni mambo ya kiburi tu, ni kiburi tu. Mtu anajibu anavyotaka, anaongea anavyotaka, kwa sababu ako, yani wakitaka kutusiana wanakuja katika YouTube ndio sisi tuone, sio sisi tumekosana na wao. I pray in the name of Jesus, there shall come a king in Kenya. There shall come a king in Kenya. There shall come a king in Kenya. And even with the ones we have, maandiko ametuambia waombee wote walio katika nafasi za mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. If God will touch Nebuchadnezzar, akiri mwenyewe, aseme, na kuanzia leo na kusipatikane na mtu mwingine atakaye abudu Mungu mwingine ambaye ni tofauti na Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego. Kama wamekataa kusimama, wewe simama. Waongee kuhusu Mungu wako, wewe simama. We admire the days of Oyedepo. We admire those days of Prince. We admire the days of great men and women of God who used to stand. They were careful enough before they opened their mouth, because whenever they opened their mouth, they either breathe life or fire. It has to be you and me. Friday tuko hapa. Friday tuko hapa. Na si ni kamera, sinaenda online. Wanasiasa msikie maneno, mkuje ibada. One time na two time wote tukutane hapa. Mpaka na yule mwingine anaitwanga no time. Anaitwa nani? Yule wa matawi ya green.
Sijui jina yake, lakini mkikutana na huyo mtu wa Notam mwambie Apostle Wycliffe Jackson amesema tukutane. This time Wakenya hatupigani. Hatupigani. Wakikuyu Bwana asifiwe. Hi cousins. Waluya Bwana asifiwe. Hi brothers. Wakamba Bwana asifiwe. Nyinyi si wachawi tena. You are my cousins. Blessed be the name of Jesus. Na kanisa la Nairobi halitagawanywa kwa misingi ya kikabila. Ati hii ni dini ya Waluya, hii ni ya Wakisii, hii ni ya Wajaluo. We are cosmopolitan, the children of God. Come to Transforming Grace Ministry. Waone vile Wasomali wanaokoka kwa sababu Yesu Kristo ni Bwana. Celebrate the Lord. Friday tufike kwa wakati, na kama uko na jambo lolote unaaminia Mungu kwalo, andika tu kwa karatasi, tupa kwa madhabahu, rudi kwa nafasi yako. As we pray for Kenya, I'll collect these papers, niende nazo na utauona uaminifu wa Mungu. Listen to me.